Hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu. Tunakukaribisha Love of Jesus, Love of Jesus. John 3:16, Yohana 3:16, karibu sana. Fundisho ya neno la Mungu yanakujia kutoka Love of Jesus, na ni mafundisho ambayo yanakujia kwa lugha mbili. Kutakuwa na lugha ya Kiingereza kwa wale ambao wanasikiliza Kiingereza, na pia mafundisho hayo yatakujia kwa lugha ya Kiswahili kwa wale ambao wanasikia lugha ya Kiswahili. Na kwa wale ambao mnatupata sasa hivi, ni kuombe mjulishe ndugu, jamaa, rafiki hapo hapo kwenye mtandao wako wa kijamii. Unaweza ukachukua hiyo link ambayo ipo ukashare basi kwa watu wengine, marafiki zako, waambie mafundisho ya neno la Mungu kutoka Love of Jesus yanakaribia kuanza na yako hewani sasa hivi. Mwambie ndugu, jamaa, rafiki. Unaweza ukawatumia ujumbe mfupi SMS, unaweza ukawajulisha kwamba mafundisho yameanza, mafundisho ya neno la Mungu, neno ambalo litakuvusha, neno ambalo litajenga imani yako, neno ambalo litakuinua na kukufanya uishi maisha ya ushindi, kwa sababu ni neno la Kristo. Na tuko hapa tukiliinua jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa, akafufuka, na sasa hivi yu hai. Yesu Kristo yu hai. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo anaishi na yu hai. Haleluya. Karibu sana, karibu sana kwenye matangazo haya. Sasa tuliangalia kwamba huwezi ukaifanya hii nguvu itende kazi ndani yako kama wewe hujajijua wewe ni nani. Ni vigumu. Ni vigumu kuweza kuapply nguvu ambayo ipo ndani yako kama hujajijua wewe ni nani. Na ndio hii sehemu ya pili tulianza, uweze kujitambua wewe ni nani, kwa sababu unapojijua wewe ni nani inakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kufanya mambo ya ajabu. Haleluya. Unapojitambua wewe ni nani inakuwezesha wewe kuitumia ile nguvu na mambo ya ajabu yaweze kutokea katika maisha yako. Sasa tulianza na pointi ya kwanza ya kujitambua wewe ni nani. Tukasema kitu cha kwanza, wewe ni roho, mimi ni roho. Na tuliangalia ile Zaburi ya 8. Tukasema kwamba wewe huwezi ukafanya kitu, ni lazima vitu vyote vianzie rohoni. Asili yako ni rohoni. Na kwamba kitu chochote kinachotokea ni lazima kianzie katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ni halisi. Na hiyo ndo nafasi yako, kwamba ukijua wewe ni nani, wewe ni roho. Kitu chochote unachokifanya, mwana wa Mungu, wewe ambao unatazama, ni lazima kianzie rohoni, mwilini kinakuja kudhihirika. Haleluya. Lakini leo sasa tunaendelea. Tusome Zaburi. Daudi akitoa majibu ya maswali. Mimi ni nani na wewe ni nani? Mtu ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Mtu ni nani? Zaburi ya 8. Twende kwenye Zaburi ya 8. Haleluya. Tufungue Zaburi, fungua Biblia yako, Zaburi ya 8.
Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji la utukufu na heshima. Namba 6, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Mtu ni nani? Wewe ni nani? Kwa mtu ni nani? Daudi anasema mtu, anamwambia mtu ni nani hata umkumbuke, binadamu hata umwangalie. Mtu ni nani? Biblia ya Kiingereza New King James Version inasema, what is man that you are mindful of him, and what is the son of man that you visit him? What is man? Mtu ni nani hata umkumbuke? Kwa hiyo pointi namba 2 ambayo nataka wewe ujijue, kwa sababu utakapojijua wewe inakuwa ni rahisi kuweza kutumia ile nguvu kwa sababu umejitambua. Pointi ya pili, ujijue kwamba Mungu anakukumbuka, anakujua. Upo kwenye mawazo ya Mungu. Yaani wewe hapo Mungu upo kwenye mawazo ya Mungu, kwamba mtu ni nani hata umkumbuke. What is man that you are mindful of him? Mtu ni nani? Mungu yupo, anakufikiria wewe, anakuwazia wewe, anakuwazia mambo mazuri, anakukumbuka wewe, anakufahamu wewe, chochote unachokifanya. Kwa hiyo utaweza tu kuweza kuapply ile nguvu ambayo itendayo kazi ndani yako kama ukijijua Mungu ananiwazia mambo mazuri, kama ukijua kwamba Mungu ananitembelea, kwamba ukijua hapa nilipo, chochote ninachokifanya Mungu yuko mahali hapa. Pindi ukitambua ule uwepo wa Mungu, kwamba kuna uwepo wa Mungu mahali hapa, una uwezo sasa wa ku-exercise, wa kuifanya ile nguvu ambayo sehemu ya pili Paulo anasema kwamba kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ukiweza kujua kwamba nipo, kwamba Mungu ananiwazia mema kokote ninapoenda, nikiwa kwenye chombo cha usafiri, nikiwa labda naendesha gari, najua Mungu ananiwazia mema, ananifikiria mema. Najua Mungu ananitembelea. What is son of man that you visit him? Kwamba mara zote Mungu yupo, ninapoenda Mungu yupo. Kwa hiyo ukitambua hivyo, inakuwa ni rahisi wewe sasa kuweza kuziachilia zile nguvu na nguvu zile kufanya kazi. Na unapoweza kuziachilia zile nguvu ziweze kufanya kazi, ndio ile part A anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote uyaombayo, kuliko yote uyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa sababu tayari umejitambua wewe ni nani. Unatambua kwamba Mungu mimi ananiwazia mema, ananifikiria mema, ananitembelea. Hapa nilipo naweza nikafanya vitu nikatamka na Mungu akavifanya, kwa sababu yuko mahali hapa. Na kwamba sio mimi ninayefanya, bali ni Kristo anafanya na uwepo wake uko mahali hapa. Ukishatambua. Kwa hiyo point ya pili ya kujitambua wewe ni nani, ili uweze ku exercise power, uweze kufanya hizi nguvu zitende kazi ndani yako, ni kwa sababu ujijue kwamba Mungu, nipo kwenye akili ya Mungu. Ukishafahamu, nakwambia una uwezo Wa kuziachilia zile nguvu ukazifanya zifanye kazi. Na hapo baadaye nitakuja kukufundisha mambo 7 ambayo yatakuwezesha hizo nguvu zilizopo ndani yako ziweze kufanya kazi na uone Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako. Daudi anasema, what is man that you are mindful of him? Huyu mtu ni nani hata umkumbuke? Kwa hiyo mimi najua kabisa Mungu ananikumbuka, Mungu yuko pamoja nami. Mtu ni nani? Haleluya. Mtu ni nani hata umtembelee? Najua kabisa uwepo wa Mungu uko pamoja nami. Kwa kutambua hivyo, ni rahisi kuifanya hii nguvu itende kazi ndani yangu, kwa sababu ninajua mimi ni nani na nafasi yangu kwenye ufalme. Haleluya. Mtu ni nani? Haleluya. Sasa kwa sababu ninataka wewe kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kujitambua wewe ni nani. Kwa sababu mpaka hii series tutakavyokuwa tumeimaliza hii part ya kujitambua wewe ni nani, ukishajijua wewe ni nani, hakuna kitu kitasimama mbele yako, kwa sababu wewe umeshajijua wewe ni nani na nafasi yako ni ipi. Una uwezo uka take action na kufanya na kuona udhihirisho wa mambo makubwa yakifanyika katika maisha yako. Na nitakupa shuhuda mambo mbalimbali ambayo kwa namna ya kawaida, kwa namna ya kibinadamu mtu akikwambia hawezi kufanyika, lakini ni Mungu pekee. Pale ambapo unapojitambua nafasi yako na pale unapojitambua kwamba Mungu ana uwepo wake, pale unapotambua kwamba Mungu ananiwazia mema, ananijua mema. Yeremia, kitabu cha Yeremia 1 ile 4 mpaka 5, Biblia inasema kabla sijakuumba, kabla Yeremia hajatungwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu alimjua. Biblia anasema kabla haja kuwapo, Mungu alikuwa anamfahamu. Kwa hiyo Mungu anatufahamu sisi sote. Kwa ukishajijua kwamba Mungu ananiwazia mema na ananijua kabla hata ya kuwepo, kabla mimi kuwepo, kabla ya wewe kuwepo, anakujua na ananiwazia mambo mema. Haleluya. Ananiwazia mambo mema. Sasa tufungue Yeremia. Haleluya. Yeremia 1:8. No, Yeremia 1:4. Yeremia 1 neno 4 mpaka 5. Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema. Neno la Bwana lilimwijia nabii Yeremia akasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla hajamuumba katika tumbo, uumbaji haujafanyika kwenye tumbo, Mungu alimjua Yeremia. Kabla ya wewe ambao unanitazama sasa hivi, unatazama mafundisho haya, kabla wewe hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako, Mungu anakujua. Alafu anasema kabla hujatoka tumboni, kabla hujaumbwa anakujua. Kabla hujatoka tumboni, kwa maana ya kwamba wakati uko tumboni anakujua. Kabla hujaumbwa anakujua kwamba wewe fulani utakuwepo. Anasema kabla hujatoka tumboni, kabla hujatoka tumboni anakujua. Anasema kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Haleluya. Alafu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Nikwambie tu, Mungu anakujua. Ukishajitambua wewe ni nani, kwamba Mungu, niko katika mind ya Mungu, nipo katika akili ya Mungu, Mungu ananiwazia mema na Mungu alinichagua na ananifahamu kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, itakuwa ni rahisi ya wewe kuweza kutumia Kuzifanya zile nguvu zitendayo kazi ndani yako ziweze kutenda kazi na uone mambo makubwa, kama vile Paulo akisema Mungu wangu atawafanyia mambo makubwa, mambo ya ajabu mno kuliko yote. Sio moja, sio moja. Biblia inasema kuliko yote, yote ambayo ulishai kuomba, yote ambayo umeshakuwaza, yote, kuliko yote, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya! Neno la Mungu ni tamu sana, ni tamu kama asali. Haleluya! Ni furaha kuweza kusoma neno la Mungu kwa sababu ndio nguvu ya Mungu, ni uhai, ni nguvu, ni uweza. Neno la Mungu lina uweza wa ajabu. Haleluya! Yeremia, tuende kwenye Yeremia 29:11. Haleluya! Pointi ya pili hiyo, ukijitambua wewe ni nani, unakuwa mtu hatari kwa sababu unajijua. Nitakwambia kuna vitu vikubwa Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Yeye amefanya ni kwa sababu ya kujitambua. Kujitambua nafasi. Na nitakuonyesha. Fuatilia mafundisho utajijua, na ukishajitambua ukifanyia kazi utaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeona Mungu akifanya. Nimeona Mungu akifanya kwa kile, kwa kulifanyia kazi ile neno, ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu. Yeremia 29. Haleluya. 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 Neno la Mungu ni tamu sana. Haleluya. Tusome Yeremia 29:11. Sikiliza neno la Mungu nasema. Anasema hivi. Haleluya. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Upo kwenye mawazo ya Mungu. Haleluya. You are in the mind of God. Anasema maana nayajua mawazo, hayo mawazo Mungu anayetuwazia sisi. Anasema asema Bwana ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Mungu anakuwazia mawazo ya amani wala sio mabaya. Kwa hiyo una uwezo wa kuexercise ukazifanya zile nguvu ziendelee zifanye kazi ndani yako, kwa sababu unajua tu mimi mawazo, Mungu wangu ananiwazia mawazo mema, mawazo ya amani, wala Mungu aniwazii mimi mawazo mabaya. Kokote ninapoenda najua kabisa Mungu ananiwazia mawazo mema, ananiwazia mawazo mazuri, haniwazii mawazo mabaya. Kwa hiyo kutambua nafasi yangu kwamba Mungu ananiwazia mambo mema, mambo mabaya, ninaweza nikatamka, nikafanya, kwa sababu najua yeye wakati wote ananiwazia mawazo mazuri, haniwazii mawazo mabaya. Kwa hiyo nafasi ya pili ni kwamba Mungu ananifahamu, nipo kwenye fikra za Mungu. Mungu ananifahamu na ananitembelea. Nipo kwenye fikra, nipo kwenye mind ya Mungu. Kwa hiyo ukishajijua sasa, mimi pindi nilipoanza kujua kwamba nipo katika mind ya Mungu na Mungu ananiwazia mema, ninafanya ile nguvu itende kazi. Yale mambo 7 ambayo baadaye nitakuja kukuonyesha, ninaifanya ile nguvu itende kazi kwa sababu nimeshajijua wewe ni nani. Unapaswa kujijua wewe ni nani. Daudi anauliza, mtu ni nani? What is man that you are mindful of him? Mtu ni nani hata umkumbuke? What is son of man that you visit him? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo utakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuzifanya zile nguvu zitende kazi ambazo nitaenda kufundisha mambo 7 baadaye. Hapa nataka tu ujijue wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, utaingia pasipoingilika. Ukijijua wewe ni nani, utafanya vitu kwa namna ya kibinadamu. Hata wewe unaweza wakati mwingine, kuna wakati mwingine mambo yanafanyika, Hata ukikuuliza yametokeaje, unashindwa kuwa na majibu. Kwa sababu kwa uwezo wako, kwa uwezo wangu siwezi kufanya. Lakini najua yupo yule aniwaziaye mema. Yupo yule anayeniwazia mema. Wakati wote yeye aniwaziagi mabaya. Hata nikiwa kwenye changamoto, yeye ananiwazia mema. Nikiwa ananiwazia mema, ananiwazia kuniimarisha. Ninapokuwa chini, ananiwazia mimi kuweza kuimarika, ili nitakapokuwa katika kiwango kingine nijue. Ananiwazia mema wakati wote. Mwambie jirani yako nafasi yako, ujue Mungu anakuwazia mema. Mwambie jirani yako kwamba Mungu upo kwenye mawazo ya Mungu, na wakati wowote Mungu anakuwaza wewe. Haleluya. Anakuwazia wewe, anakuwazia mambo mazuri, anakuwazia mambo makubwa. Kwa hiyo wewe unaniangalia, tambua sasa. Tambua sasa nafasi yako. Na ukitambua hiyo nafasi yako, inakuwa ni vizuri sana kuweza kufanya ile nguvu ambayo iko ndani yako iweze kutenda kazi. Paulo anawaambia kanisa la Efeso, Mungu atawafanyia mambo makubwa mno, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Lakini katika anasema mtu ni nani hata mkumbuke, na mwanadamu ni nani hata umtembelee. Ujue kwamba Mungu anakutembelea na uwepo wa Mungu uko kila mahali. Ni wewe kutambua. Ukiwa ndani ujue Mungu yupo kokote. Sasa ukitambua, sasa ndio maana nakwambia ujitambue ni nani. Ukitambua kwamba uwepo wa Mungu upo ulipo, Mungu anajidhihirisha. Kutambua, ndio maana nakwambia ni vigumu kuifanya nguvu itende ndani kazi yako kama wewe hujajitambua. Na ndio maana hapa nataka ni ujue, ujielewe wewe ni nani. Ukitambua uwepo wa Mungu, unatamka vitu na Mungu anafanya, anavithibitisha kwa sababu umetambua nguvu yake, umetambua uwepo wake. Haleluya. Haleluya. Sasa tusome Zaburi. Tusome Zaburi. Twende Luka, tusome Luka 1 67, 68, 67, 1, 1 67. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii nguvu itendayo kazi ndani yetu tunaweza tukaifanya itende kazi kama sisi wenyewe tumeweza kujitambua. Wewe umeweza kujijua wewe ni nani. Biblia inasema wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo ukitambua kwamba Mungu anakuwazia mema, ukitambua kwamba yeye ananifikiria mema, na Biblia inasema yeye Mungu ni mboni, mimi ni mboni ya jicho lake. Yaani Mungu jicho lake, ndani ya jicho ile mboni ndio mimi. Ukishatambua hivyo, ina maana mimi nimezingirwa na uwepo, nguvu ya Mungu.
Ni nani awezaye kuigusa mboni ya jicho la Mungu? Nani awezaye kuigusa mboni ya jicho la Mungu? Kwa hiyo ni nafasi yako kuweza kutambua kwamba Mungu ananitembelea, Mungu ananikumbuka, na kwamba nipo kwenye fikra, kwenye ufahamu wa Mungu, na kwamba mimi ni mboni ya jicho lake. Hebu tusome Zakaria 2:8. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zakaria 2 mstari wa 8 inasema, Zakaria 2:8, fungua Biblia yako. Inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Kwa maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Yeye anayekugusa wewe anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo ukishatambua kwamba mimi ni mboni ya jicho la Mungu, ukishatambua kwamba Mungu ananikumbuka, nipo kwenye fikra na fahamu za Mungu, inakuwa ni rahisi sasa kuweza kuachilia, kuzifanya zile nguvu zitende kazi, kwa sababu unatambua ule uweza wa Mungu katika maisha yako, unatambua ile nguvu ya Mungu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Lakini hiyo Zaburi ya 8, ukiendelea kwenye Zaburi ya 8, haleluya, hiyo 8:4 part B inasema hivi, na mwanadamu hata umwangalie, Mungu akuangalie. Kwa hiyo akutembelee, akuangalie. Biblia ya Kiingereza New King James Version inasema, who is the Son of Man that you visit him, umtembelee. Mungu anakutembelea, anakuangalia kokote unakoenda, anakuangalia. Kwa hiyo ukishatambua katika maisha yako kwamba ninapoenda, vitu ninavyofanya, Mungu yuko pamoja nami, Mungu ananitembelea, Mungu ananitembelea, inakuwa ni rahisi sasa kuweza kuzifanya zile nguvu ziweze kutenda kazi, kuziachilia zile nguvu ziweze kutenda kazi, kwa sababu kile ambacho umekitambua, vile ambavyo umejitambua kuhusiana na Mungu, Mungu anajidhihirisha. Haleluya. Mungu anajidhihirisha. Haleluya. Kwa hiyo pale ambapo kokote uliko, hata sasa hivi unapoangalia mafundisho yao, jua uko katika fikra za Mungu na Mungu yuko pamoja nawe, na wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Hakuna wa kukugusa, hakuna wa kukugusa. Haleluya. Sasa tuende kwenye kitabu cha Luka. Hiyo Luka 1, Luka 1 kuanzia 67. Neno la Mungu linasema, na Zakaria, haleluya, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema. Tunazungumzia mtumishi wa Mungu Zakaria, kuhani Zakaria, ambaye alikuwa ni mume wa Elizabeth, ambaye alikuwa ni baba wa Yohana Mbatizaji.
Sasa anasema na Zakaria baba yake akajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawepo ndani yake. Anasema akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Amewajua. He has visited his people and delivered them. Aliwajia, sawa, amewajia watu wake na kuwakomboa. Kwa mtu ni nani hata umkumbuke? Daudi anasema mtu ni nani hata umjie, that you visit him. Ni nani? Kwamba Mungu anakukumbuka akukomboe. Kwa hiyo ukishatambua kwamba mimi natakiwa niwepo kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu nikiwa kwenye uwepo wa Mungu, huyu Mungu tunamzungumzia ni Mungu ambaye yuko mahali popote, wakati wowote, sehemu yoyote. God is omnipresent. Mungu yupo kila mara. Unapotambua ule uwepo wa Mungu, kwamba ninapo sasa hivi nipo nakuletea mafundisho haya, Mungu yuko mahali hapo, kwa sababu Mungu yuko mahali pote wakati wowote. Ninapokuwa nipo kwenye chombo cha usafiri, Mungu yuko mahali pale. Ninapokimbia, ninapofanya mazoezi, Mungu yuko mahali, kwa sababu Mungu yuko mahali popote wakati wote. Kwa hiyo ukishajua hiyo pointi ya pili kwamba Mungu ni Mungu ambaye yuko mahali popote wakati wowote, unaweza sasa kutumia zile nguvu zilizopo ndani yako, kwa sababu huyu Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba, kuliko tunayoyawaza, ni Mungu ambaye yuko mahali kote wakati mmoja. Hapa tulipo Mungu yupo unapoleta matangazo haya. Hapo unaponiangalia Mungu yupo, kwa sababu yeye yuko kote wakati huu, the same very time, yuko hapa, yupo na huko. Kwa unapotambua, kwa una uwezo wa kuachilia zile nguvu, ukatamka kitu hapa sasa hivi nitatamka kitu hapa, alafu kitafanyika hapo ulipo kwako. Kwa sababu gani? Mungu yuko mahali pote wakati yupo. God is omnipresent. Inaweza kuwa sasa hivi unaniangalia uko kwenye chombo cha usafiri, kwenye simu yako. Unaweza kuwa sasa hivi unaangalia uko mbali, uko nchi za mbali na hapa nilipo. Lakini kwambie tu hapo ulipo Mungu yupo. Na hiki ninachokiambia ni halisi na kitadhihirika katika maisha yako, kwamba kuna nguvu itendayo kazi ambayo ukiachilia ifanye kazi utamwona Mungu akifanya mambo ya ajabu mno. Sasa niende kumalizia basi kwa kuangalia Zaburi ya 139. Twende kwenye Zaburi ya 139 7 mpaka 10. Zaburi ya 139. Haleluya. Fungua, tunaenda kumalizia pointi ya pili ya kujitambua wewe ni nani. 139 7 10. Daudi anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Huyu Mungu anayepatikana kila sehemu. Daudi alikuwa anauliza kwamba huyu Mungu ni nani hata akutembelee. Hapa anasema niende wapi hata nijiepushe na roho yako? Wapi uende? Alafu anaendelea kusema niende wapi ni ukimbie uso wako? Kwa sababu Mungu yuko sehemu yoyote, yuko mahali pote. Niende wapi? Nikienda Arusha yuko pamoja nami. Nikienda Tanga yuko pamoja nami. Nikienda Mbeya yuko pamoja nami. Niende wapi? Kokote nilipo, kokote niendapo, nikienda mashambani, nikienda kazi, sehemu yote, niende wapi? Kwa hiyo ukitambua kwamba Mungu yuko kila ninapoenda, ni rahisi kuzifanya zile nguvu zitende kazi ndani yako, kwa sababu unatambua Mungu kila ninapoenda, kila nilipo yupo. Kwa hiyo natakiwa niishi maisha ya kumpendeza, kwa sababu hapa nilipo yupo. Ninachokifanya chochote yupo. Haleluya. Daudi anasema hivi, kama ningepanda mbinguni wewe uko. Huyu Mungu ambaye yuko mahali pote wakati wote. Anasema nikipanda mbinguni yupo. Yupo. Anasema tena. Anasema hivi. Anasema wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe upo. Kote. Na anajua kila kitu kinachoendelea. Anasema hivi, ningezitwaa bwawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Anasema huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Haleluya. Ni Mungu ambaye yupo kila sehemu, yupo. O bibi na bwana, wewe unayoniangalia, nikutie moyo tu kwamba hapo ulipo Mungu yupo. Na Mungu anachohitaji sasa hivi ni kuanza kuachilia ile nguvu iliyo ndani yako, na uiachilie kwa sababu umetambua yeye yupo. Unaiachilia kwa sababu unatambua wewe huwezi kufanya bila uwepo wake. Bila yeye haviwezi kufanyika vitu. Bila yeye, bila Mungu, bila Kristo mimi siwezi kusema, siwezi kuhubiri hivi, siwezi kutoa mafundisho bila yeye. Kwa hiyo ninafanya kwa sababu ya kutambua uwepo wake. Na natamka vitu vinatokea kwa sababu ya kutambua uwepo wake, kwamba yeye anafanya, sio mimi. Mimi siwezi kufanya, lakini yeye anafanya. Na chochote ninachokisema kinakuwa kwa sababu ni yeye ndio anafanya, sio mimi. Ni Kristo ndio anafanya. Sifa na utukufu umrudie yeye ambaye yuko mahali pote wakati wote. Yeye ni omnipresent, kila sehemu yuko. Siwezi nikakimbia mbali na uso wake, ananiona. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu yuko pamoja na wewe. Mwambie tambua, jitambue tu kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Na pindi utakapotambua uwepo wake katika maisha yako, basi utaona udhihirisho. Na ndio hapo utakapoifanya sasa, itakuwa rahisi kuifanya ile nguvu ambayo iko ndani yako iweze kufanya kazi. Usikose tena mafundisho haya ambayo yatakujenga, yatakufanya uishi maisha ya ushindi, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kukua na kufurahia ile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asante sana. Mungu.